Jina langu naitwa Askofu Eugene Murisa wa kanisa la Highway of Holiness Church Tanzania. Nachukua nafasi kumshukuru Mungu ambaye ametulinda na kufika kwenye siku hii ya leo tunapokwenda kuelekea kwenye sikukuu ya Pasaka. Na naomba sasa nielezee kwa kifupi maana ya siku hii na umuhimu wake katika maisha ya Mkristo. Kwanza, kwa Wakristo ndizo siku za maana sana zinazohusu ushindi wetu. Ndizo siku ambazo Mungu kupitia kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu alionyesha upendo mkubwa kwa mwanadamu. Kumbuka Yesu alipokuja duniani, alikuja kuzaliwa duniani lakini akiwa na lengo la kwenda msalabani. Maana kusudi kubwa la kuzaliwa duniani ni kwamba aje afanyike kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Sasa mahali pekee Yesu Kristo alipotimiza jambo hili kimatendo ni katika msimu huu wa Pasaka. Siku ile wakati kama huu kuelekea Ijumaa Kuu, Yesu akiwa kwenye bustani ya Getsemane akiwa anaomba pamoja na wanafunzi wake, alikuwa akiomba kwa uchungu, lakini maombi yale Mungu Baba hakuyajibu, alinyamaza kimya. Yesu akaendelea kupata nguvu na uvumilivu mpaka wakati ule mmoja wa wanafunzi wake Yuda Iskarioti alipokuja kwenye bustani akambusu busu la kinafiki, iliyokuwa ni ishara ya kuonyesha wale maskari wa Kirumi kwamba huyu ndiye. Yesu akamwambia, rafiki, fanya lile ambalo umekusudia kulifanya. Na alipopiga lile busu, maskari wa Kirumi wakamfahamu kwamba ndiyo Yesu, walikuwa wanamtafuta, wakamkamata, wakaanza kumtesa. Ndio maana katika msimu huu Wakristo walio wengi wanachukua kama ni msimu wa kukumbuka mateso ya Yesu Kristo. Katika mateso haya ndio alipa gharama ya kushinda kwetu, kwa sababu Biblia inasema alitabiri nabii Isaya katika Isaya 53 ule mstari wa 3 na wa 4 akasema, na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Maana yake katika mateso ya Yesu Kristo alikuwa analipia gharama ya uhuru wetu, kwamba gharama ya dhambi yetu iwe juu yake ili sisi tusilipe gharama tena, kwa sababu hakuna deni ambalo linalipwa mara mbili kisheria. Kwa hiyo siku kama ya leo ya Alhamisi wakamkamata, wakaanza kumtesa, wakampeleka katika maeneo mbalimbali ya kutaka ahukumiwe. Lakini mwisho siku ile ya Ijumaa ambayo watu wengi wanaita Ijumaa Kuu. Inakuwaje Ijumaa Kuu? Inakuwa Ijumaa Kuu kwa sababu ya tukio kubwa lililofanyika. Yesu Kristo baada ya kuwa wamempiga, wamemtesa, wakatengeneza msalaba mkubwa, mti wa msalaba mkubwa waliombebesha akiwa amechoka, ameteswa katika mwili, na yeye kwa sababu ni Mungu lakini pia ni mwanadamu, mwili wake ulichoka na ukaishiwa nguvu. Wakamkamata, wakampiga bakora 40 kasoro moja. Maana zile bakora zilikuwa zinachubua ngozi ya kwenye mwili wake, ikitoka damu ikichuruzika kwa sababu ya mateso mengi na maumivu mgongoni mwake. Ndio maana Isaya akasema kwamba na gharama ya mateso yetu aliibeba yeye. Baada ya kuwa amepigwa zile bakora 40 kasoro moja, walichukua mwili wake wakaugongomelea kwenye mti wa msalaba, wakapiga misumari kwenye viganja vyake na miguu yake, na wakaandika kwamba huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Akiwa kwenye yule msalaba, ilikuwa yapata muda kama wa saa 9, roho yake akaikabidhi kwa baba yake. Alipokabidhi roho yake, ikatokea tetemeko kubwa la nchi na giza kubwa, kwa sababu muumba wa dunia na mbingu Amekata roho. Yeye akasema imekwisha. Aliposema imekwisha, maana yake dhambi iliishiwa nguvu, magonjwa yaliishiwa nguvu, mateso yaliishiwa nguvu, kwa sababu alijua amelipa gharama ya kutosha mbele za Baba yake. Basi wakamwangika juu ya msalaba ile siku ya Ijumaa, dunia nzima ikapata mtikisiko, ukatokea tetemeko la ardhi na giza kubwa likaifunika nchi kuanzia majira ya saa 9. Biblia inasema kwamba na amelaaniwa mtu angikwaye juu ya mti. Sasa Yesu Kristo alipo siku ile ya Ijumaa walipomsulubisha kwenye msalaba, alilipa gharama ya laana. Ni kwamba wanadamu wote, Wakristo wote waliomwamini hawezi kutembea chini ya laana, kwa sababu laana ya mwanadamu alilipia Yesu juu ya msalaba wa Kalvari. Hiyo ndio maana halisi ya siku hii na msimu tunaopitia wa siku ya Ijumaa. Ndio maana wanaita Ijumaa Kuu, kwa sababu Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliweza kuweza kuangikwa msalabani, akasulubishwa wazi wazi, na watu wote wakaona, akalipa gharama kamili ya dhambi ya mwanadamu. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuja akapigwa, akateswa, akafa na kuzikwa. Siku ya tatu ambayo sasa ndio siku ya Pasaka, akafufuka kutoka kwa wafu. Na mimi nasema sasa, umuhimu wa Pasaka ni nini? Pasaka kwa Wakristo ni siku ya ushindi. Ndio ushindi wetu ulipatikana pale. Ndio shetani na dunia nzima walithibitishiwa kwamba sisi ni washindi, kwa sababu yeye Yesu Kristo aliyekuja kutulipia gharama ameshinda mauti, naye amefufuka kama jinsi alivyosema, na akasema akawa yuko hai milele. Mpaka sasa napenda tu kusema kwamba Pasaka ni siku ya ushindi, ni siku ya ushindi wa Kristo, ni siku ya ushindi wa ulimwengu, ni siku ambayo shetani alidhihirishiwa kwamba hawezi kutawala dunia tena, kwa sababu Yesu ambaye ndio ushindi wetu alishinda mauti na yuko hai milele.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.